Nataka tushauri hiki kwa sababu moja kati ya msanii ambaye kwa mashabiki wamekuwa wakimweka namba moja, sijataka kwanza kupata maoni yako, ila kwa mashabiki wamekuwa wakimweka namba moja kwamba Diamond Platnumz ni namba moja, na sasa hivi tunaona anawania hizo tuzo. Kwa upande wako wewe, kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, wewe ulishawahi kuwa meneja, unakizungumzaje kama meneja ambaye alishawahi kuwa meneji wasanii wengi sana hapo nyuma
Kwanza unajua huwa anafanya vitu vingi, ni kitu gani anachofanya
kwenye industry ya burudani, namna ambavyo anasukuma
vizuri? Amewahi kufanya vitu vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Amewahi kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo kama amewahi kufanya vitu vizuri huko nyuma, tumpigie makofi, amewahi kufanya vitu vizuri.
sasa hafanyi vitu vizuri
Mimi sioni anachokifanya sasa hivi.
kabisa?
Fanya sasa hivi.
Amefanya makolabo na wasanii wakubwa nje ya
Amefanya makolabo na wasanii wakubwa. Watu wengi wamefanya makolabo na wasanii wakubwa. Hiyo sasa hivi ni mambo, ulimwengu umebadilika sasa hivi, umesonga mbele. Umeona? Kila mtu anafanya makolabo na wasanii wakubwa. Umeona? Kila mtu anafanya makolabo na wasanii wakubwa. Kwa hiyo sio sababu ya kusema amefanya vitu vingi. Ni maamuzi tu.
nyimbo yake.
Hata mimi wewe mwenyewe ukitaka kufanya collab na mtu msanii mkubwa utaenda kufanya. Mimi mwenyewe nikitaka kufanya collab na msanii mkubwa nitafanya.
Unapozungumza hivyo unamaanisha kwamba labda kuna namna unaweza ukafanya ili tu kufanya kolabo na msanii mkubwa, ila sio kwa kipaji ulicho nacho.
Sasa utaenda kufanya vipi? Kipaji unaweza kuwa umekuwa unacho, lakini mwisho wa siku kika kimefika mwisho. Hakina nuru tena, hakina nyota, hakionekani kama una kipaji. Umenifahamu? Watu wanataka nyimbo nzuri zenye maadili, nyimbo zenye kuelimisha jamii. Unapoimba wake sasa hivi ni miaka zaidi ya 10 na tunasikiza nyimbo za mapenzi tu, mapenzi mapenzi. Kwa ina maana na mapenzi haya, unajua mapenzi, unapoimba mapenzi ina maana unashawishi watu katika nini? Kwenda kufanya, wafanye mapenzi, wafanye zinaa. Una zinaa huko ndio kuna maradhi huko huko, watu wanaumwa matatizo, maradhi mbalimbali watu wanaumwa. Kwa sababu hivyo hivyo basi waimbe kidogo elimu, nyimbo za kuelimisha jamii, nyimbo za kushajihisha watoto kuipenda shule, kujua umuhimu wa elimu, Waimbe matukio. Kuna mtu alikuwa hana elimu akaishi maisha magumu, kuna mtu alikuwa na elimu akaishi maisha mazuri. Hata watoto kumbe ukiwa na elimu unaishi maisha mazuri, ukiwa huna elimu unaishi maisha magumu. Nyimbo kama hizo za kutia moyo hata watoto waende waone umuhimu wa elimu, lakini hakuna nyimbo kama hiyo. Ni nani amewahi kuimba nyimbo ya kuelezea umuhimu wa elimu?
Lakini ustazi,
Wewe ni mapenzi, mapenzi ndio maana ndio kipaji. Yaani nyimbo unaona kipaji ni mapenzi tu.
nyimbo za kuelimisha zinakuwa sio global way, zinakuwa ni nyimbo ambazo tutasikiliza.
Aliyekudanganya nani? Watu wangapi wameimba nyimbo za kuelimisha alafu zikawa Bob Marley alisema nyimbo za mapenzi. Sasa kwa naimba nyimbo za kuelimisha, mbona amekuwa ni duniani ni star mpaka leo amekufa miaka na miaka ni star.
Lakini walishaimba kama Diamond alishaimba za kuelimisha kitambo.
Nyimbo gani aliimba?
Tatizo kwetu Mbagala kaelimisha
Sasa hapa ameelimisha nini?
kwamba ukiwa huna kitu mwanamke anaweza akakuacha.
Si mapenzi, yaani ndio mapenzi hayo hayo. Hatusimwegee mapenzi. Naomba tutafute uboshangu mambo ya mwanamke amekuacha huna kitu. Ni mapenzi. Kwa hiyo toka mwanzo ameimba mpaka leo ni mapenzi tu.
Unasemaje? Hayo yote ni mapenzi.
Nini?
Nitarejea.
Si mapenzi pia hayo.
Sawa. So wewe unatamani kuona wasanii wakiimba nyimbo za kuelimisha zaidi.
Muona waelimishe wa jamii watu. Kuna wanawake wanafiwa na waume zao, kuna wanaitwa wajane sasa hivi wanaitwa wajane. Mtu mwanamke akifiwa na mume wake huwa anaitwa mjane. Je, yule anastahili apate msaada upi? Na jamii inamtizama vipi? Maana katika upande wa dini wameelezea mjane namna gani atendewe mema. Je, sasa watu ambao hawakusoma dini wataelewa nini umuhimu wa wajane? Mume amekufa, ameacha mali, ameacha mke, ameacha ndugu, watu wanaanza kumnyanyasa wewe mwanamke mjane, mpaka mwanamke anaamua mpaka mambo ya mahakamani, lakini mwisho wa siku haki ikaja kuonekana ni kwa mjane. Watu waimbe vitu kama hivyo, ni matukio. Kwa hiyo kumbe sheria mjane labda kwa hana hela na nini, akapata wasamaria wema, akamwekea mwanasheria, akampa haki yake, akapata haki yake. Kwa watu kumbe mke akifiwa na mume anatakiwa apate kitu fulani, angaliwe namna hii, usimfanyie dhulma nini, vitu kama hivi.
Hakuna anaimba mambo kama hayo. Umeona? Hakuna anaimba mambo kama hayo. Umeona?
Unajua tukizungumza kama unachokisema, tukiangalia wasanii ma legend ambao waliwahi kufanya hivyo kama Afande Sele alishaimba nyimbo nyingi sana za kuelimisha, na kwenda kwake kimataifa bado tunaona kwamba haku.
Sikiliza, hiyo ni kipindi hicho kwa zamani kulikuwa mna mambo ya Instagram bwana.
Sasa hizi mambo ya Instagram ndio anapeleka.
Watu wamekuwa sasa hivi hao sasa hivi watu wameenda juu kwa sababu mtandao, mambo ya utandawazi, Instagram manini manini. Kwa mtu unajua mtu ukiwa na Instagram followers kadhaa ni kama una kituo cha redio. Ukiwa na Instagram kama followers milioni 10 au milioni 5. Tufanye milioni 10. Ni sasa una kituo cha redio, station ya redio. Kwa hiyo ukiposti nyimbo yako tu hapo watu milioni 10 wameangalia watu wangapi? Watakaopakua nyimbo pale ni wangapi? Watakaoisambaza ni wangapi? Nyimbo itafika mbali.
Wewe kwa wewe ukiusikia tuseme usikilizi manyimbo kama Komasava,
Kwa mfano Harmonize ndio msanii wa kwanza aliyeimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti hapa Tanzania na watu wakaiga. Lakini mwanzo watu walikuwa wakiimba nyimbo za Kiingereza, anaimba nyimbo za Kiingereza za Kizungu huyo, atakayesikiza nani? Kwa watu wakawa hawasikizi nyimbo za Kizungu, watu wakawa hawaimbi nyimbo za Kizungu, wakaimba nyimbo za Kiswahili. Lakini Harmonize alivyojasiri tu kuimba nyimbo za Kizungu na zikahiti, watu sasa hivi wanaiga. Watu wanaiga, wanaanza kuimba nyimbo za Kizungu mpaka za Kifaransa humo humo wanaiga na zinapenya. Lakini kwa hivyo hivyo, kama kweli msanii unajiamini, pambania kitu ambacho unasema naimba kitu hiki nataka kiwafikie jamii.
unamaanisha Harmonize ndo msanii ambaye ni mwanzilishi kwa kuimba Kiingereza
Msanii ndio Harmonize ndio msanii wa kwanza aliimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti kimataifa.
au wengine walikuwa hawaimbi?
Hao utajua mwenyewe bwana. Kama kwa
Sawa. Umezungumzia kuhusiana na Harmonize hapo. Nimependa kwa sababu nimekuona ni mtu ambaye umekuwa ukimshauri, umekuwa ukizungumza pia mazuri yake ambayo amekuwa akiyafanya. Moja kati ya kitu kizuri sana.
Yako ya mchina nini?
Nilianza nikazungumza kuhusiana na masuala ya P Diddy na Diamond, ukasema wewe hujawahi kumtaja Diamond, unamtajaga jina lake fulani hivi, hujawahi kumtaja huyo mtu. Kwa hiyo
Mimi alafu usikosee, usiseme namtajaga jina lake fulani, kwani nilishakwambia jina hilo ni jina la Diamond.
kumbe hilo sio jina la Diamond.
Sasa mbona ndio unajua wewe ni mwandishi, lazima unapoongea vitu viwe perfect, viwe sawa sawa.
Kwa hiyo Dynamo sio Diamond.
Ndio maana nimekuuliza kama kusudi kwamba unakumbuka mwanzo ulivyoanza.
Ndio maana nikakumbuka, ndio maana nikakuuliza, kwa hiyo Dynamo sio Diamond.
Sasa wewe unasema vitu ambavyo mimi sijavisema.
Dynamo sio Diamond.
Utajua mwenyewe ukishaenda huko kwa edit mambo yake, utajua mwenyewe huko. Utajua mwenyewe unamuona ni nani, labda kama ni mimi mwenyewe.
Sawa, tuzungumze basi sakata ambalo limemkuta msanii P Diddy. Hii by professional, na umeshafanya kazi ya umeneja na vitu kama hivyo, umesha manage wasanii. Kitu kama kile kinapomkuta msanii kama yule, skendo kama ile kubwa, kitu ambacho kimeweza kutrend duniani kote, watu wanazungumza hizo skendo na vitu kama hivyo. Kwenye taswira ya muziki unahisi kuna ramani gani ambayo inatengenezwa, kwa sababu inaonekana kwamba wasanii wakikutana na vitu fulani ndo wanapata vitu fulani. Kwa upande wako wewe labda unaweza ukaiweka vizuri ili watu wakaelewa pia.
Hayo ni maasi tu bana. Mtu unajua Wamarekani walivyo, hasa Wamarekani wakiwa hawamjui Mungu na hawajui sijui wao watu wanaishi vipi, ikiwa kama hawajui kama aliyetuumba kutoka na udongo tukawa binadamu, tunaongea, tunatoa sauti, tunatizama kwa macho, tunapumua, yupo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba binadamu na majini ila waniabudu tu. Sasa Wamarekani hawajui hilo juu ya malipo. Wao wakishapata hela wanaona wafanye starehe za kila aina, wafanye starehe zote. Wanakunywa mapombe, wanavuta unga, mabange wao, wanawake ni wao. Sasa wanawake wameona sasa hawafai, wanaanza kuchukua na wao wenyewe kwa wenyewe. Si huu Firauni huu. Mwenyezi Mungu aliwadidimiza watu wa kaumu Lutu. Na ndio maana sisi tunapiga vita nchini kwetu. Sisi tunataka nchi yetu iwe safi. Tunataka nchi ya Tanzania iwe safi. Tunataka nchi ya Tanzania tuepukane na hao watu wanaofanya maasi ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu alididimiza ardhi ya huko ya Sodom, inaitwa Sodom huko, ambao malaika waliingiza mbawa zao chini ya ardhi wakainyanyua juu, wakaigeuza na wale watu huko. Wakadidimizwa chini kwa yale maasi. Ni maasi makubwa sana. Ikiwa Mungu amewahi kuangamiza watu waliotangulia kwa maasi, kwa madhambi kama hayo, Alafu sisi twayafanya. Unafikiri Mungu akasirika kiasi gani? Kwa hiyo tuyakemee jamani, sio kuyashabikia. Tuyakemee. Kama kweli wapo wasanii ambao wameyafanya haya, wayaache, watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, warudi kwa Mwenyezi Mungu, waache, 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 waache kabisa. Na mafanikio ya muziki si mpaka uende ukajidhalilisha ukamvulia mwanaume mwenzio suruali eti ndio ufanikiwe muziki. Wewe tizama, Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 70. Miaka 60 70. Umati Muhammad tutaishi miaka hiyo. Baada hapo tunakufa. Watu wanakufa. Dida amekufa juzi akiwa na miaka 42 sijui. Mtoto kabisa bado mdogo, eh? Yaani mimi na Dida mimi namzidi mwaka huu. Dida 82, mimi 81. Kwa hiyo ni mdogo wangu alikuwa akinifuata Dida. Kwa hiyo kifo iwe ni ibra kwetu sisi. Ikiwa wewe sasa leo ukiangalia una miaka 40 na bado miaka 20 ya kuishi duniani, wewe ndio ukajidhalilisha kwa mwanamume mwenzio, umvulie suruali eti uwe maarufu duniani upate pesa. Hizo pesa ukifa unakufa nazo, unazikwa nazo. Dida si ameacha iPhone. Dida si ameacha iPhone. Ameacha nini? Ameacha iPhone na ameacha umaarufu, kazi kwa peke yake. Umeelewa bwana? Kwa vitu hivi vitabaki. Ukishapata riziki ya kula, unajua unakula na familia yako, riziki, pata nafasi ya kwenda msikitini. Tena wallahi, fanyeni tumalize, mimi nioge nikaende nikaswali bwana.
Sawa, umezungumza hapo swala la kifo cha Dida, mmoja kati ya watangazaji ambaye ana nafasi yake kubwa sana kwenye utangazaji wa taarabu, muziki wa mwambao na vitu kama hivyo. Niliona pia na wewe uliguswa, lakini pia kuna kitu ambacho ulikizungumza kuhusiana na tuliona Wasafi walikuwa na tamasha lao, Diamond pia hakuwepo, na ukawa umegusia kwamba hilo swala kwamba Diamond alipaswa labda kugairisha ili aweze kuweza kumpumzisha mtangazaji wake. Kitu kama hicho kinapotokea, unahisi wasanii haswa ambao wanakuwa karibu au wanaokuwa kwenye mzunguko wa hicho kitu wanapaswa kufanya nini ili kuonyesha kutokuwepo na maswali mengi kwa mashabiki, lakini kutokuwepo na lawama?
I see. Ni jambo ambalo tushalizungumza sana na Watanzania wameshalisikia. Muhimu tu ni kwamba jamani, waajiri wajaribu kuwathamini wafanyakazi wao, waajiriwa wao, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya kazi kwako, sawa, unamlipa mshahara, lakini pia anajituma, anafanya kazi, kitu chako kiende vizuri na kipendeze. Kipindi cha Mashamshamu kimekuwa maarufu sana, na kimekuwa maarufu sababu ya Dida, umenifahamu? Kwa hiyo anatakiwa kupewa heshima zake zote, anatakiwa kupewa heshima zake zote. Ingekuwa kama ni mwanajeshi, mwanajeshi akifariki yapigwe mizinga, ile heshima zake zote anapewa. Kwa Dida pia alitakiwa apewe heshima zake zote. Visomo, watu mashehe, madrasa, watu wale chakula, na kile chakula wanuie kwamba ya Rabbi, naomba thawabu hizi zimwendee Dida. Qur'ani isomwe, watu wasome khitma. Khitma ni ile kuhitimisha mashafu. Kuna zile juzu moja moja watu wapewe wasome, alafu kisha wanuie zile thawabu za kusoma Qur'ani zimwendee Dida, alafu iwekwe tarehe yake. Wewe kunakuwa na hauli kila mwaka, na hauli. Hauli ni mwaka unazunguka, leo ni siku ambayo amekufa Dida, tunamfanyia kisomo. Ndugu zake waweke kumbukumbu kama hizo. Ni binadamu yule pia. Ana mema yake. Mtu anaweza kuwa hujui kuna jema amelifanya. Mtu akishakuwa ni Muislamu anasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, usimhukumu kwa chochote, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Muhimu sisi tuliobaki hai tukumbushane, tukumbushane sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu. Haki ya kumcha. Kumcha maana yake ni kumuogopa Mwenyezi Mungu, kuyaendea yale aliyokataza kuyaendea na kuyatenda yale aliyoamrisha kuyatenda. Hapo ndio umemcha Mwenyezi Mungu.
Wakati unazungumza kwamba tulipokuwa tunazungumza hilo swala la P Diddy, kuna kitu umekizungumza hapo ukasema kwamba mtu hapaswi kumvulia mtu nguo.
P Diddy ameukaa kichwani sana.
Ni issue ambayo bado iko duniani. Na kurudisha
Yuko jela, haiwezi kutoka sababu yuko jela sasa hivi.
hapa meneja
Nakurudia kwamba wewe umekukaa akilini, yani Diddy limekaa kichwani.
subiri tumalizie hapa ustazi.
Maana wewe ni kijana.
Meneja.
Na hii nataka Nyinyi.
Meneja wa Diamond Platnumz amezungumza na akasema kwamba huyu ni Sallam SK na nukuu interview yake, alisema kwamba watu tu wanazungumza kuhusiana na issue ya P Diddy na Diamond Platnumz, lakini yeye akasema haoni kama inamharibia biashara yake. Nataka kufahamu kutoka kwako wewe, unaona statement hiyo ya meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK iko sahihi?
Mimi sina comment hapo kwa sababu wao walienda kwa P Diddy ili mambo yake mambo yawe mazuri. Kwa hiyo ndiye naye sema kwamba haoni kama ana hasara katika kwa hiyo sina comment. Yeye amesema hivyo, amesema.
Sawa. Tumalizie basi na hili. Mimi nataka uzungumze kutoka moyoni mafanikio ya hawa watu wawili